Mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na leo tunaendelea kuangalia mifano ya makosa ambayo yanafanyika wakati wa kumpa dawa au kumwandikia dawa mgonjwa. Na kwa leo nitakwenda kukupa mfano ambao ni real, ambao ni mfano halisi uliotokea wakati wa kumwandikia mgonjwa dawa fulani ambayo ni Meloxicam, na nitakwenda kukuonyesha kitu ambacho huyu aliyeiandika alikosea kwa kutokuzingatia miongozo, lakini pia nitakwenda kuonyesha madhara yake kwamba kutokana na hiyo mistake ambayo ilifanyika au medication error ambayo ilifanyika inaweza ikasababisha nini kwa yule anayekwenda kutumia hiyo dawa, lakini pia nitakuambia itakwenda kusababisha nini kwa ile taasisi au kile kituo ambacho kilitoa hiyo dawa, kwa sababu na chenyewe kitapata madhara fulani. Kwa hivyo ndani ya makala hii itakwenda kueleza yote hayo, na tutaeleza pia ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika, kwamba alipaswa kupewa kwa utaratibu gani. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, na kusihi kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka makala ambazo makala zote zinahusu afya kwenye channel hii uweze kupata notification na kufuatilia kile ambacho tutakizungumza kwenye makala hiyo. Naam, tuje kwenye kesi yetu ya leo. Nimesema ni mfano halisi wa dawa ambayo iliandikwa kimakosa, na makosa yenyewe ni kwenye muda wa kutumia pamoja na ile dose ambayo iliandikwa pale. Dawa hii inaitwa Meloxicam. Ni dawa ambayo inatumika kutibu maumivu ambayo yanatokana na vitu mbalimbali. Inaweza ikawa ajali, inaweza ikawa umri umekwenda sana, inakuwa ni rahisi kuanza kupata baadhi ya magonjwa hasa kwenye viungo mbalimbali vya mwili, kwa maana ile osteoarthritis kwa mfano, lakini tuna ile rheumatoid arthritis ambayo inasababishwa na mfumo wa kinga ya mwili kuanza kupigana na seli nyingine za mwili na kusababisha inflammation na kusababisha maumivu, na hii dawa basi inakwenda kutumika kwa ajili ya kusaidia kupunguza yale maumivu yanayotokana na condition hiyo. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba hii dawa ina dozi yake, ina kiasi cha kutumia kwa mara moja, na ule muda wa kutumia pia upo kwenye references mbalimbali, na tunasema kwamba hizi references zipo na huwa magonjwa haya au maumivu haya kwa kesi hii sasa, maumivu haya hayasomi hivyo vitabu. Kuna kauli ambayo inatumika ya aina hiyo kwamba haya magonjwa huwa hayasomi vitabu. Kwa hiyo wakati mwingine mgonjwa anatibiwa kulingana na hali yake ilivyo. Kwa hiyo hali ya mgonjwa aliyetibiwa takwenda kuieleza pia katika makala hii ili uweze kuona kama ilikuwa sawa kumpa hiyo dose ama haikuwa sawa. Fuatana nami mpaka mwisho pate elimu hii hapa hapa ndani ya channel yako ya PDK Generation. Mpendwa mtazamaji wetu, kabla hatujaenda kuangalia namna hii Meloxicam ilivyoandikwa katika baadhi ya document ambazo zinatumika kuandikia dawa hizi katika vituo vya afya, naomba nikukumbushe kuhusu kitabu hichi ambacho nimekishika kinaitwa Tanzania Medicine Index, ambacho ni kitabu cha reference cha kurefer. Viko vitabu vingi, kuna hichi, kuna BNF, kuna ule mwongozo mama ambao unaitwa Standard Treatment Guideline ambao ni wa muhimu sana kila mmoja kuwa nao, na kuna soft copy pia, kwa unaweza ukaangalia hata kwenye soft copy. Kwa mfano kwenye hii unavyokutana na dawa kama hiyo Meloxicam, ambacho unakifanya kwa njia rahisi, kwa mfano kama umebanwa na wateja wengi, haraka haraka unakuja kwenye sehemu ya index, wametokea na index, kwa unakuja kwenye index huku unaitafuta, kwa sababu kwenye index kuna orodha ya vitu vyote ambavyo viko, majina yote ambayo yako humu ndani. Kwa unakuja naitafuta Meloxicam, MNOP, na kwenda kwenye M, Meloxicam, Meloxicam naikuta hapa, iko katika ukurasa wa 49 na 50. Kwa nikishakuta ukurasa wa 49 na 50, maana nitakwenda kwenye ule ukurasa, nitakwenda kuangalia description yake kwa sababu ameandika kila kitu kuhusu Meloxicam kule. Kwa nikifungua ukurasa huo wa 49 na 50 haraka haraka hapa, 49 50 ni hapa. Nakuta Meloxicam hapa wameniandikia indication, nasoma tu baadhi, wameandika ni inatumika kwenye ankylosing spondylitis, rheumatoid arthritis, juvenile idiopathic arthritis na osteoarthritis. Dozi yake ameandika kwa kila condition hapa, na tutakwenda kuangalia sasa katika hivi alivyoviandika hapa, hakuna ambacho kilichoandikwa kwa huyu mgonjwa kinafanana na hii reference, na hata reference nyingine nitakuwekea standard treatment guideline, nitakuwekea pia BNF inavyosema kwa habari ya dose na dosage ya hii meloxicam kwa condition ambayo mgonjwa huyu alikuwa nayo. Lakini baadaye nitatoa ushauri kwamba tunatakiwa tufanye nini ili kupunguza masuala haya, kwa sababu hili kosa ambalo limefanyika linaweza kupelekea mgonjwa huyu kupata matatizo ya organs kama ini pamoja na figo, ambayo yata cost au yataathiri ubora wa maisha yake. Quality yake ya maisha itapungua kwa sababu ya kupata madhara kutokana na matumizi ambayo sio sahihi ya dawa hii ambayo ni meloxicam. Na makala hii itasave kama mfano kwa ama kama guide kwa ajili ya matumizi ya dawa nyingine pia ambazo, kwa sababu hii dawa iko kwenye kundi ambalo linaitwa non-steroidal anti-inflammatory drugs, ambapo kwenye kundi hilo kuna dawa nyingine kama piroxicam, kuna dawa kama diclofenac, zote ziko kwenye kundi moja. Kwa hiyo hata madhara yake yanafanana fanana, japo dose na dosage ziko tofauti tofauti. Lakini kwa makala hii tutakwenda kuongea habari ya meloxicam ambayo tutakwenda kuiangalia namna ambavyo ilitolewa kwa mgonjwa, jinsi ambavyo iliandikwa na mgonjwa alipewa hivyo hivyo ilivyoandikwa, ambavyo iliandikwa kimakosa. Sasa fuata nami tuangalie kesi hii, tuangalie references zinasemaje, na tuangalie basi ni nini kinapaswa kufanyika ili kuweza kupunguza makosa kama haya. Fuatana nami.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo tumesema ni kwamba dawa hii ni meloxicam na ni meloxicam ya vidonge. Kwa soko la Tanzania ziko strength mbili ambazo ni kubwa, ambazo ziko readily available, ambazo zinapatikana maeneo mengi. Kuna moja ina miligram 7.5 na nyingine ina miligram 15, na mfano wake ni huu hapa ambao nimekuwekea. Wengi wamezoea kuiita Muvera kwa sababu ndo brand ambayo ipo sana au imekuwepo sana. Kwa hiyo badala ya kusema meloxicam wengi wamezoea kuita tu Muvera. Kwa hiyo Muvera ndio ile dawa ambayo itakwenda kuiangalia katika makala hii, ambayo jina lake generic, jina lake la kitaalamu linalotambulika ni meloxicam. Ziko brandi nyingine nyingi tofauti na Muvera. Mtazamaji wa PDK Generation, kama ambavyo nilisema mwanzo, tutaangalia prescription ama mahali ambako dawa hizi ziliandikwa kwa ajili ya huyu mgonjwa, na tutaangalia pia hali ya mgonjwa ilikuwa namna gani. Kwa hivyo mgonjwa huyu aliandikiwa tramadol, hii ilikuwa na miligramu 50, kaandikiwa ameze kimoja kwa siku mara mbili, kwa maana kila baada ya masaa 12. At the same time mgonjwa huyo huyo akawa ameandikiwa hiyo meloxicam, hii hapa meloxicam ile ya miligramu 15 BD, manake mara mbili kwa siku au kila baada ya masaa 12, na akaambiwa atameza hivyo vidonge kwa muda wa siku 15. Kwa hivyo idadi ya vidonge vya hiyo meloxicam ambavyo alipewa ni vidonge 30 vya miligramu 15, na aliambiwa ameze kila baada ya masaa 12 kwa maana ya mara mbili kwa siku. Na tramadol ni kama unavyoiona hapa, aliandikiwa miligramu 50 ameze BD kwa maana ya mara mbili kwa siku vile vile, kwa maana ya kila baada ya masaa 12 kwa muda wa siku 15. Mtazamaji, hali ya mgonjwa ambaye alipewa dawa hizi ilikuwa kama hivi hapa ninavyokusomea. Ni kwamba mgonjwa huyu alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 31. Vile vile alikuwa na maumivu ya kawaida begani kutokana na ajali ambayo ilikuwa imetokea kama wiki moja ama mbili hivi zilizopita.
Lakini haya maumivu hayakuwa severe kiasi hicho, yalikuwa ni maumivu ya kawaida tu, lakini hakuwa anatumia dawa nyingine yoyote na hakulalamika kama maumivu ni makali. Tofauti na hapo ni kwamba alikwenda kwa ajili ya kufanyiwa x-ray, zile imaging za x-ray kwenye sehemu ambayo alipata fracture alivyopata hiyo ajali. Kwa hiyo unaweza ukaona maumivu hayakuwa makali kiasi hicho, yalikuwa ni maumivu ya kawaida tu na alikwenda kwa ajili ya x-ray. Kwa hivyo kosa ni nini katika dawa hizi? Tunasema kwamba kutokana na hali ya mgonjwa pamoja na miongozo iliyopo, mgonjwa hakupaswa kabisa kupewa kiasi kikubwa hivyo cha meloxicam. Kwa nini tunasema ni kiasi kikubwa? Tunasema ni kiasi kikubwa kwa sababu kiasi cha juu cha kutumia meloxicam kwa siku ni miligramu 15 tu kwa mtu mzima. Kwa maana anaweza akatumia hizo miligramu 15 OD kwa maana ya mara moja kwa siku, au akatumia miligramu 7.5 BD kwa maana ya mara mbili kwa siku, ili sasa ukijumlisha hizo zinafika maximum ile 15. Lakini kwa maumivu ya kawaida anaweza akatumia miligramu 7.5 tu mara moja tu kwa siku na akasaidika. Hakuna haja ya kwenda kwenye hiyo dozi kubwa ya miligramu 15. Na nimejaribu kukuwekea miongozo hapa. Kumbuka mtazamaji wa PDK Generation, dozi aliyoandikiwa ni hii hapa, meloxicam miligramu 15 BD kwa maana ya mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 15. Kwa hivyo hapa alikuwa anameza miligramu 30 kwa siku, wakati umesema maximum zile ambazo anaweza kameza kwa siku moja ni miligramu 15 tu. Kwa hiyo hii alipaswa ameze mara moja tu na sio mara mbili. Kwa hivyo nimekuwekea reference hapa. Kuna vitabu vile vya rejea ambavyo ni vya muhimu sana kuwa navyo kwenye maeneo haya ya kutolea huduma za afya na huduma za dawa specifically ama hususan. Na kwa hapa hii ya kwanza nimekuwekea ile ya TMI, Tanzania Medicine Index. Wao wametuandikia kabisa hapa dose. Adult wameandika hiyo 15 mg daily, may adjust dose depending on response and severity of patient, may be reduced. Baada ya muda unaweza ukapunguza mpaka kwenye miligramu 7.5 kwa siku, na maelezo mengine mengi yako hapo nimekuwekea. Lakini tukija kwenye kitabu ambacho ndio reference mama kwa Tanzania, ambayo ni Standard Treatment Guideline, wenyewe wamekuandikia hapa kabisa kwa ajili ya pain, meloxicam per oral ni 7.5 mpaka 15 mg, 12 mpaka 24 hourly for 7 to 14 days. Naona maana hii 7.5 mg ni 12 hourly, alafu hii 15 mg ni 24 hourly, maana mara moja tu kwa siku. Hii 7.5 inaweza ikawa mara mbili kwa siku, ndio maana ameweka range hapo, japo sio lazima, inaweza ikawa 7.5 mara moja tu kwa siku kama maumivu yale sio makali sana. Kwa hivyo na ukiangalia kwenye hii reference ambayo ni STG, kuna katika, kwa sababu ni condition nyingi, ni hali maumivu ya aina tofauti tofauti ambapo hii dawa inaweza ikatumika, lakini yote kwa pamoja maximum dose ni 15 mg, miligramu 15 tu. Baada ya kuangalia hizo za ndani ya nchi, kuna reference hizi ambazo ni za nje pia ya nchi yetu. Wameweka hapa meloxicam, hii ni BNF, British National Formulary. Wametuwekea hapo kwa mtu mzima ni 7.5 mg daily, then increased if necessary to 15 mg once daily. Kwa hiyo ni 7.5, lakini ikihitajika, ikionekana maumivu labda ni makali zaidi au hiyo 7.5 haifanyi kazi, basi inaweza kuongezwa hiyo dozi mpaka miligramu 15 mara moja kwa siku. Lakini huyu mteja wetu tumeona alikuwa anameza miligramu, aliambiwa akameze miligramu 30 kwa siku, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo na reference nyingine hii hapa nimekuwekea ni Medscape. Unaweza ukaona pia hapa amekuandikia 7.5 mpaka 15 per oral each day, not to exceed 15 mg per day. Kwa hiyo reference zote zinazungumza lugha moja kwamba maximum ni 15 mg per day. Ni muhimu sana kuzingatia masuala haya kwa sababu bila hivyo tunakwenda kutengeneza madhara kwenye organ mbalimbali za huyu mtumiaji wa dawa hii. Na sio hii peke yake, kuna nyingine kama piroxicam kwa mfano, ukipata ya 20 mg you just use once, tena kama ni lazima, kwa sababu kuna ya 10 na ya 20 piroxicam ambazo ziko kwenye kundi moja. Sasa unakuta watu wengine wamezoea tu mbili mara tatu au moja mara tatu, kwa hiyo anaishia tu kuandika vile vile, anakuwa ana ya 20 amba ndo maximum, badala ya kumwambia mgonjwa ameze mara moja tu, anamwandikia au anamwambia mgonjwa ameze kimoja mara tatu, ambayo sasa ni dozi kubwa sana, au wengine wanakwenda kwenye mbili mara tatu. Ni makosa ambayo yanatokea katika jamii zetu. Kwa hiyo tuimarishe mifumo hii ya afya. Wale wanaohudumu kwenye haya maeneo wajikite kwenye kuongeza elimu na kujali tu ile professionalism. Huwezi ukamuumiza mgonjwa kiasi hicho bila sababu ya msingi. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumeeleza dozi hii ambayo alipewa, tukaeleza masuala mbalimbali na reference hizo. Sasa ni yapi madhara yatakayompata mtumiaji na kile kituo ambacho kimetoa dawa hiyo kutokana na makosa haya ambayo yamefanyika. Sasa ili tuende huko, kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza tu subscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation ambazo zote ni makala zinazohusu afya. Sasa moja kwa moja tuende kwenye madhara yanayoweza kumpata mtumiaji kutokana na makosa haya ya kuzidisha dozi ya meloxicam kutoka miligramu 15 kwa siku ambayo ni maximum na kwenda kwenye miligramu 30 kwa siku kwa kesi ya mgonjwa huyu. Kuna mambo mengi yanaweza katokea. Cha kwanza kikubwa ni kwenye ini. Ini linaweza likapata injury, anaweza akapata liver injury ama hepatic injury, na hii ni drug induced. Figo pia inaweza ikapata injury, figo itapata matatizo na itakuwa ni ile drug induced renal injury. Lakini mgonjwa huyu anaweza akapata hematuria, na ninaposema injury maanake seli za hizi organs zinakuwa affected, zinakwenda kuumizwa, na zikishaumizwa ujue huyu mgonjwa atapata changamoto nyingi sana, kwa sababu kwa mfano kwenye maini kuna kazi zinafanyika mle ndani na hizo seli zaidi ya kazi 12, ziko kazi nyingi sana za kuregulate vitu fulani fulani, kutoa sumu mwilini, kutengeneza baadhi ya kemikali zingine ambazo zinahitajika kwenye shughuli mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo ukishaziharibu, maanake hizo kazi zote zitasimama na mgonjwa huyu atapata matatizo mengi. Unaona? Kwa hiyo na kwenye figo pia kunakuwa na drug induced renal injury, na mgonjwa anaweza akapata pia hematuria, anaweza akawa anakojoa damu na vitu vya namna hiyo. Lakini sehemu nyingine ni kwenye tumbo. Mgonjwa anaweza akapata maumivu ya tumbo, akapata kuharisha na vitu vingine vya staili hiyo kwenye gastrointestinal tract, kwenye mfumo ule wa chakula. Lakini kuna organ ambayo sijaitaja hapa ambayo ni moyo, na yenyewe inakuwa affected, lakini hata damu pia inakuwa affected kwa sababu hii dozi kubwa inakwenda kuathiri namna ambavyo damu inaweza kuganda, ama ule wepesi wa damu unakwenda kuwa affected kwa sababu hii dozi ni kubwa sana, na hii meloxicam inakuwa na madhara upande huo wa damu vile vile. Kwa hivyo mtazamaji, haya ni baadhi tu ya madhara ambayo yanaweza yakampata mteja huyu ambaye alizidishiwa dozi ya meloxicam. Baadhi ya madhara ambayo kituo nacho kitapata ni kwamba wateja kwanza, unajua watu haya mambo wanayachukulia simple, especially kwa wale ambao unakuta labda wamefocus sana kwenye kupata pesa, kwa sababu hatujui motive ya huyu mtu kuandika Hiyo dozi kubwa namna hiyo na kwa muda mrefu namna hiyo ni nini? Sasa tukiweka assumption kwamba alitaka kutengeneza pesa ili kama hiyo kama ni mteja wa bima, manake ili apate malipo makubwa kutoka kwenye bima, ni kwamba anaweza akapata, na actually hatapata kama bima wakiwa makini, kwa sababu watakata hiyo. Lakini sasa wateja watakosa uaminifu kwenye hivi vituo, na wakishakosa uaminifu, hata hiyo biashara ambayo wengi wanafikiria kwamba hivi vitu vidogo vidogo vinaweza vikaongeza mapato, sasa hivi watu wameelimika na wataalamu ni wengi, na wanaweza wakawapa taarifa kwamba bwana, hichi ulichopewa sio sawa. Kwa kumuevaluate, kuangalia namna ambavyo ana present na shida yake na dawa ambazo amepewa. Kwa hiyo mtu akievaluate anaona kabisa hii, hawa watu hawapo kwa ajili ya afya ya mteja wao, bali wapo kwa ajili ya kumaximize profit. Of course ni biashara pamoja na huduma, lakini ukikaa sana kwenye biashara, kwenye mambo haya ambayo yanashughulika na afya za watu, end of the day utakosa wateja na biashara hiyo utafunga. Lakini swala la pili ni kwamba pamoja na kwamba unataka kupata hela, lakini bima hawatakulipa. Hii bima hawatailipa kwa sababu haiko rational, haiko sawa, ni dozi kubwa sana, imezidi mwongozo. Mwongozo ambao ni mama wa Tanzania, ambao ni standard treatment guideline, unasema maximum ni 15mg per day. Sasa wewe umekwenda umetoa 30mg per day, umekwenda nje ya bima inavyoelekeza, nje ya mwongozo unavyoelekeza. Kwa hiyo bima hawatalipa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaenda nje ya mwongozo, lakini sio ni vitu ambavyo ni rare, ila uwe na maelezo, uwe na ushahidi, uwe na evidence kwamba kwa nini umefanya hivyo. Na sio bima tu, hata wakati wa audit, wakati wa kufanya clinical audit, ama medicine audit, hata zenyewe aliyetoa hizo dawa atahojiwa kwamba ilikuwaje wewe bwana ukatoa hii dawa wakati unaona haiko sawa. Yule aliyetibu pia ataambiwa kwenye clinical audit, umefanyaje hivi bwana wakati miongozo haisemi hivyo kwenye management of pain. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo atakipata hicho kituo, lakini mawili makubwa nimeainisha hapa ni swala la wateja kukosa imani na kituo hicho, lakini pia bima hawatalipa hiyo pesa ya dawa hizo. Sasa mtazamaji wa PDK Generation, tuangalie ni nini sasa kifanyike ili kuweza kuondoa ama kupunguza makosa haya, kwa sababu yanaweza kupunguzwa ama kuondoka kabisa. Kwanza ni watoa huduma kuzingatia maadili. Watoa huduma kwenye sekta ya afya wanakuwa wamekula viapo, kwa hiyo waishi kwenye vile viapo ambavyo walikula. Na hii nimesema ili in case kama hii dawa ilitolewa intentionally ili tu kuongeza mauzo, wakati mgonjwa anakwenda kudhurika, hiyo inakuwa ni kwenda nje ya maadili. Kwa hiyo watoa huduma warudi kwenye maadili yao, lakini pia wenye vituo waajiri wataalamu wa kutosha, kwa sababu wakati mwingine inawezekana aliyeandika alikuwa amebanwa au ametoka kwenye kazi nyingine, amechoka, kwa hivyo hakumbuki vizuri, ameandika vile vile. Ilipofika kwenye sehemu ya dawa pia labda hakukuwa na mtaalam pale, au aliwekwa mtu ambaye yeye anajua kuitoa tu hiyo dawa, hajui maximum, hajui minimum, hajui nini. Kwa sababu at least huyu mmoja anaweza kaa amechoka aliyeiandika, lakini ikifika kwa yule anaitoa akiangalia pia anatakiwa ajue kwamba bwana, hii haikai hivi. Sasa anarudi kwa daktari, daktari, mbona hii umezidisha? Kuna huyu mgonjwa labda na kitu cha tofauti, kuna maelezo yake, kwa sababu yatakuja kuulizwa. Yes, kwa hiyo kama labda alipitiwa hapo anaweza akarekebisha. Lakini sasa kama na kwenye dawa pia kuna mtu ambaye haelewi dawa, maana yake ni kwamba ile itakwenda kutolewa kama ilivyo, kutokana na hawa wenye vituo baadhi kutaka kumaximize profit kwa expense ya wataalamu ambao ni wachache na ambao wengine labda wanakaa sehemu ambazo hawazielewi vizuri. And then jambo lingine la kufanya ni kuweka mifumo inayoweza kung'amua haya makosa mapema.
Badala ya kwenda kwenye pepa na nini, mifumo inaweza ikalink. Mtu akatengeneza mfumo ukaingiza hizo dozi zote, kwamba ukiandika ukikosea tu kwamba hiyo meloxicam ni 15 mg ndio maximum, alafu wewe ukaandika kama ilivyoandikwa hapo ambayo ni 30 mg, ule mfumo ukuprompt, mfumo ukushtue kwamba ukupe alarm kwamba hii bwana umeandika iko kubwa sana, labda toa sababu, sio kukunyima kuendelea, toa sababu. Sasa mfumo ukikufanyia vile, kama ulikuwa umechoka utashtuka. Kama huyu mtoa huduma alikuwa amechoka atashtuka, kwa hiyo ataweza kufanya marekebisho. Lakini pia kingine ni kuzingatia matumizi ya vitabu vya rejea ama reference books na kupata mafunzo ya mara kwa mara kazini. Kwa hiyo ni vizuri kuwa updated baada ya kumaliza vyuo mbalimbali ambavyo wataalamu hawa wamesoma. Ni vizuri kuendelea kufanya mafunzo kazini, lakini kuzingatia matumizi ya vitabu vya rejea. Na hivi vitabu viko kwenye hard copies, viko kwenye soft copies, saizi hata kwenye simu unaweza ukaweka, vingine ni applications. Kwa kama kitu hukifahamu vizuri, unaweza ukaangalia kwenye reference. Kama kuna kompyuta unaweka pale, unaangalia tu mara moja, inakuwa umesave maisha ya huyu Mtanzania ambaye vinginevyo angekwenda kuumia figo, angeumia ini, uwezo wa damu kuganda ungekwenda kuwa affected na mambo mengine chungu nzima. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia mambo haya ya muhimu manne ambayo nimeyaweka hapa, japo yapo na mengine kadha wa kadha, lakini haya ndio makubwa ya kuyazingatia ili tuweze kuondoa ama kupunguza makosa kama haya ama hizi medication errors. Mtazamaji wa PDK Generation, asante sana kwa kuwa nami mpaka mwisho wa makala hii ambapo ndo tumefika hapa. Nachokusihi ni kwamba endelea kuwa mwangalifu na afya yako. Unapopewa dawa jaribu kuuliza mara mbili mbili. Yule mtaalamu anayekupa jaribu kumuuliza, na wewe mtaalamu unayemhudumia mgonjwa kabla hujampa dawa, hebu jiulize mara mbili mbili na jaribu kuwa na ile empathy, jaribu kuvaa viatu vyake, assume ni wewe ndo unapewa hiyo dawa. Je, ingekuwa sawa au ungekwenda kumeza hivyo vidonge ambavyo unampa huyu mgonjwa ambavyo umemzidishia kwa hali yake ambayo hana maumivu kiasi hicho hata cha kufika kwenye 15. Huyu pengine alikuwa anahitaji 7.5 tu tena kwa siku chache. Kwa hivyo mtazamaji wa PDK Generation, na kushukuru kwa kuwa nami. Ukiwa na swali lolote tuandikie sehemu ya comment hapo chini, lakini usisite kushare makala hii na ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaitoa hapa kwenye channel ya PDK Generation, ambayo ni channel iliyojikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye.